Baada ya msanii Alikiba kufunguka yeye ni mume wa mtu na sio bachelor kupitia mahojiano ambayo alikuwa akiyafanya Clouds. Sasa Amina akaona isiwe shida kwa sababu kuna story ambazo kwa zinaendelea kwamba kwa sasa hawako pamoja, kila mtu ameamua kuchukua hamsini zake, lakini Alikiba hajatoa taraka bado na anatambulika kama mke wa Alikiba bado. Sasa Amina akaona isiwe shida, kaja kujibu kwenye comment hapa ya post ambayo ameposti Clouds akisema largeness tuheshimiane, afu akamtagi Alikiba moja kwa moja. Yani huu ni ujumbe kwenda kwa Alikiba. Hapa anachokimaanisha ni kwamba mchafu afu tuheshimiane, yani kamuita Alikiba ambaye ni mume wake mchafu afu aheshimiane. Sasa ukiachana hivyo kuna huyu pia mtangazaji wa Clouds na yeye sasa akaona aje alivalie hili jambo hapa. Sasa huyu Mwijaku akaja kuzungumza kupitia kwenye comment ambayo ameiposti huyu mke wa Alikiba akisema ya kuwa acha kujitoa ufahamu, bora nije kutafunaga ungeniheshimu wewe pumbavu. Sasa huyu Amina akaona isiwe shida, akaja kumjibu hacha kuongea we mke mdogo, kuwa na heshima. Sasa akamwita Mwijaku mke mdogo awe na heshima. Unaona hili jambo sasa si jambo limekuwa la kawaida. Ukiangalia ni kweli kabisa hapa kuna kitu ambacho kinaendelea na jambo ni kubwa mpaka Mwijaku kaloa maneno haya, si mchezo kweli kweli. Sasa hii inaonyesha kuna kutokuelewana kati ya Alikiba pamoja na mke wake, huenda na hizo stori za mwanamke mwingine. Mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini Alikiba mwenyewe amesema bado ni mume wa mtu bado yuko kwenye ndoa yake, na Amina ndo kama hivyo kaja kufunguka moja kwa moja kupita kwenye comment ambayo Clouds ameposta akimuita mchafu, lakini akajibishana pia na Mwijaku kwa kumuita mke mdogo huyo. Sasa ni mke mdogo kwa nani? Ni kwa Alikiba kama ambavyo amesema yeye. So Mwijaku naye kajibu kama hivyo. Kiukweli hii story bado ina utata kweli kweli, na tumeona kuna video ikimuonyesha Mwijaku akiwa na Alikiba wakielekea Zanzibar kwenye show huko. Je, ni kitu ambacho kitaendelea? Endelea kuwa na sisi hapa Msasa, na sisi tupo kujuza kila kile ambacho mastaa wako wanakuwa wanakifanya kwenye maisha yao ya kila siku. Msasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.